Simba Arati. Basi rais atapata maelezo kutoka Engineer Magondu kuhusu barabara.
Karibu sana, Your Excellency.
This is a CDB road. This is a CDB road, so it's doing very well.
Okay, very good.
Yeah, 74 kilometers.
Yes, Your Excellency, welcome to Bobaracho, where we are launching the link of the road from Bobaracho to Tinga. To Tinga. It's part of our network of roads with this name, Metebe. Now it's 74 kilometers. Yeah, because we have added from savings, Your Excellency, we are able to do an additional 9 kilometers from savings, Your Excellency.
There's some savings.
Savings, yes. So we are able to do. Yes, Your Excellency. And the contractor has confirmed by September he will be through 1 year ahead of time, Your Excellency. Yes, Your Excellency. Yeah, so
From Gianchore, where the road is ending, to Nyamira town, this road goes directly to where you guys were. It is 7 kilometers.
That's what I was asking for.
Gianchore factory
In my constituency, yeah, 7 kilometers only to Nyamira.
to Nyamira town.
Okay, we'll find a way.
Yes.
Some savings or some variation
No.
No.
or some top up.
This project was appraised. It was 64 kilometers, and we had a savings of 9 kilometers.
To the limit.
This is what is taking us from Bobaracho to
Tinga and
then to the tea factory there.
Total of 9 kilometers, Your Excellency. You just did.
This is how many kilometers is that from Bobaracho to Tinga?
Bobaracho to Tinga is 4, and then there is another, this 5 and 4, making a total of 9. Yeah. So, yes.
And it will be finished 1 year ahead of time.
Basi Mheshimiwa Rais sasa aende kufungua bamba kisha aweze ku flag off tinga ili tujue barabara sasa itaisha. Huu mradi uendelee. Makofi kwake Rais, tayari ndio hiyo imefunguliwa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na sasa flag off ili tinga zianze kazi, hii kazi iendelee, barabara ijengwe. Hapa tu. Haya wananchi, tuko tayari kumpongeza rais kwa shangwe na vigelegele. Mko tayari? Your Excellency, in 3, 2, 1, tinga ziende. Wapi makofi? Tumpigie rais makofi. Tinga zikienda. Haya basi, barabara sasa ndiyo hiyo, ijengwe, inyooke, nchi ipanuke. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Fundi. Ndio? Mimi nikaanzisha barabara, ni kweli ama si kweli? Leo nimefika tena na barabara ingine. Hii barabara imewasumbua ya kutoka hapa Bobaracho kwenda mpaka hiyo barabara tunawawekea lami ndani ya miezi 6, si ndio? Na pia itaenda mpaka ifike kwa ile kampuni yenu ya chai, inaitwa nini? Nyanchore. Ifike huko ndio mufikishe chai, chai yenu isiharibike. Basi ndani ya miezi 6 barabara hiyo itakuwa imekamilika. Kitutu Chache North hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapa tena leo naenda kuanzisha soko yenu hapo Kegogi. Kuna soko ingine ya Marani, soko ingine ya Nyakoe, kuna soko ingine ya Daraja Mbili, kuna soko 22 Kisii ambayo tumeweka pesa ya serikali bilioni 2.5 kuhakikisha wafanyabiashara wetu wote wale wanafanya biashara waweze kufanya biashara mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna stima, mahali kuna maji. Biashara ya kila mtu ishughulikiwe. Nawauliza ndugu zangu, watu wa Itibo, watu wa Kitutu Chache North, munasema tuendelee na kazi ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hapa Kisii, mimi nataka mnisikize vizuri. Katika mipango yetu yote ya serikali tumesema ile siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi, siasa ya kabila haitaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio wakati tunapanga maendeleo, ndio wakati tunapanga maendeleo, tunataka kila sehemu ya Kenya ipate haki yake ya maendeleo. Nyie mnanielewa jameni? Ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa Kisii tangu jana, nitakuwa hapa kesho, nitakuwa hapa kesho kutwa, na sijakuja utalii ama matembezi, nimekuja kazi ambayo nyinyi mlitupatia. Tunaelewana jameni? Nyinyi mliniambia wakati nilisimama hapa na mkaniunganisha na huyu Japhet, tulikubaliana na nyinyi nipange mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Si mulisema nipange elimu? Sikizeni, tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3. Tumejenga mashule 23,000. Tumebadilisha mfumo wa funding model, watoto wetu wanasoma university bila matatizo nafasi hiyo. Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee? Mliniambia nipange uchumi. Ile interest rate ilikuwa juu, imeshuka chini. Exchange rate imeshuka chini. Ile inflation imeshuka chini. Pesa zetu za kigeni zimeongezeka kutoka bilioni 5 mpaka bilioni 14. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na ndio sababu hiyo, nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu uchumi imeimarika, ndio sasa tuko na pesa ya kujenga mabarabara. Mimi nimekuja hapa kwa siku 3, nita launch barabara 7 hapa Kisii mpya. Mbali, nataka mnisikize watu wa Kisii, mbali na zile barabara nyingi ambazo zilikuwa zimekwama, sisi tumekwamua. Sasa contractors wamejaa barabarani, lakini sio ile ya zamani peke yake. Mimi nimekuja hapa kuanzisha barabara mpya 7 hapa Kisii. Kilomita ingine 220 ya lami itajengwa hapa Kisii in the next 1.5 years. Kisii hoye! Kisii hoye!
Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hapa Kisii pia tumekubaliana, wananchi wengi hawajapata stima ya kutosha kwao. Bado tuko na wananchi wengi hawana stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Ndio huyu Japhet alikuja kwa ofisi yangu nikamuongezea milioni 300 ya watu wa hapa Kitutu Chache North. Hapa Kisii tuko na shilingi bilioni 2 kuunganisha wananchi 20,000 wapya katika huduma ya stima. Nyinyi mnasema tuendelee bwana. Jana mimi nilikuwa hapa Kisii. Si mnajua tuko na Shabana FC. Shabana, Tabana, Shabana, Shabana, hiyo Tore Bobe hiyo, si ndio? Jana mimi nimewaletea basi ya milioni 27 watu wa Shabana. Hawa vijana waendelee ama wasiendelee? Jana vile vile nimekuja kuanzisha ile stadium mpya ya Kisii na tumewapatia shilingi bilioni 1 ya kujenga hiyo stadium. Ndani ya miezi 9 hiyo stadium yenu ya Kisii itakuwa imekuwa tayari. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kesho kutwa mimi nakuja hapa kuanzisha airport yenu ya Suneka. Ile ilikwama miaka mingi. Sasa niko na pesa ya kutengeneza hiyo airport. Hatutaki tena muende kutafuta ndege mahali ingine, ndege ishuke hapa Kisii, mupande muende Nairobi, mutoke Nairobi murudi Kisii na muende nchi za nje. Munasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kitutu Chache North munasema ni two term ama ni three term? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Ati nyinyi watu wa Kisii mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Huyu muungwana Japhet Nyakundi anatosha ama hatoshi bwana? Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya Japhet Nyakundi hapo nione? Na huyu Simba Arati anatosha ama hatoshi? Wapi Simba? So munasema Japhet Nyakundi two term. Ati Japhet Nyakundi ati oh, kila tumeelewana jameni? Abraham Kithure Kindiki, namjua huyu jamaa.
Hoye! Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Simba Arati ni fire, si fire? Simba Arati ni fire, si fire? Japhet Nyakundi ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Wacha nione salamu ya viongozi wote ambao nimetaja. Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana. Hii barabara itauinua uchumi wa sehemu hii. Masoko ambayo unajenga itasaidia wanabiashara wetu. Stima ambayo unaunganisha itasaidia watoto wetu kufanya homework, wapite mitihani. Hiyo ndiyo kazi Rais, tunasema asante. Wewe umekuja hapa Kisii, kuja siasa, umekuja maendeleo, maneno ya watu ya Kisii. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais amekuja siasa, si amekuja mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya stima, mambo ya maji. Na kwa sababu hiyo ndio ajenda ya rais ambayo imetuleta hapa, ndio tunasema next year ni two term, ni two term, si two term, ni two term, si two term.
Aendelee asiendelee? Jambo ya mwisho, wale wanakuja kuomba viti ya siasa hapa, kabla waongee siasa yao, kwanza waseme siku walikuwa na viti kubwa kubwa katika serikali walifanyia nini watu ya Kitutu Chache North na watu ya Kisii. Ni kweli si kweli? Watangaze ajenda yao kwanza, alafu waongee siasa baadaye, na watulize boli, kwa sababu uchaguzi sio leo, uchaguzi ni next year. Na nikimalizia, wengine wao nimesikia wakitisha watu wa Kenya ati wasipopata viti ambao wanatafuta ati Kenya itasimama, ati watasimamisha Kenya. Mimi nataka wajue hawana uwezo, hawana mamlaka ya kusimamisha Kenya. Wao ndio watahangaika, Kenya itaendelea, kwa sababu hii Kenya sio ya viongozi, Kenya ni ya wananchi wa Kenya. Ni fire si fire? Ruto aendelee asiendelee? Simba Arati aendelee asiendelee? Nyakundi aendelee asiendelee? Na fireman je? Na fireman? Na fireman? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto. Asante.
Aya, niko hapa na ndugu yangu Simba Arati. Wapi nduru ya gavana Simba Arati?
Aya. Bobaracho hoye! Bobaracho hoye! Nomule. Tukua ningo yomo netoro sinaro sinomule. Bobaracho, hebu nione msalimie rais namna hii nione. Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Hapa Bobaracho, Kitutu Chache North. Tunashukuru kwa sababu huyu muungwana ambaye amesimama hapa amekaa kwa jikoni yako, na tunamwambia akae kwako asiondoke, hakikishe amelisha watu wa Kitutu Chache North. Tigamba boli moganeti Japhet aru jikoni ya Ruto, abere jikoni ya Ruto. Wanasema Your Excellency wakae jikoni, yeye ndiye anaona wakati unapagua analeta barabara. Hii Kisii ile constituency moja, huyu akiwa ni tamu ya kwanza amefanya kazi hata kuliko ambao wameserve tamu mbili tatu. Kule kwetu Bobasi hatuna barabara hata kilomita moja. Sasa ndio nataka nipeleke rais huko niombe yeye. Unajua mimi niko Kisii, huyu yuko Nairobi, huyu 65 kilometers, 65 kilometers sio mchezo. Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru sana kwa sababu ya watu wetu hapa Bobaracho, Monyerero Ward noomule mumaetomo mrokoro kwe Nyororo. Enyororo MCA yuko hapa. Mheshimiwa, kuna mtu hapa anaitwa Enyororo, ni MCA wa hapa, ameweka maji na nimesema kwamba nitaongezea maji at least kila mahali imeweka maji. Ni yeye chairman wangu wa budget. Huyo kijana hapo ni MCA wangu. Asante. Bobaracho, wacha nione, hata mimi nataka tamu mbili. Huyu jamaa anataka tamu mbili. Mheshimiwa Rais anataka tamu mbili. Kindiki lazima akae nyuma ya rais ndiposa apate tamu mbili. Hebu nione kama mko na, kama wewe roho yako ni chafu, weka tu chini. Wale wenye roho safi ambao wanasema hawezi danganya, nione kama mnapea sisi tamu mbili. Hebu tingiza namna hii. Your Excellency, asante sana, karibu Kisii hapa. Thank you.
Aya, niko na muungwana hapo mwenye boma anaitwa Japheth Nyakundi.
Abanto baminto mbuyamore, mbuyamore naende mogogete ng'e president yeito ya Kenya yaikira.
Ng'orokia makwani ye President yetu William Ruto. Mheshimiwa Rais, karibu tena hapa Kitutu Chache North. Wewe mkiwa na naibu wako mumekuja hapa mara kadhaa, lakini leo Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kukushukuru kwa sababu hii barabara ambayo umetupatia siku ya leo, hii barabara itasaidia hawa watu wangu ili waweze kupeleka majani chai kule Gianchore Tea Factory. Mheshimiwa Rais, kama kuna viongozi wale wamebahatika kukaa na wewe, kushikwa mkono na wewe, kufundishwa siasa, ni mimi kama Japhet Mokaya Nyakundi. Mheshimiwa Rais, umenipatia zaidi ya kilomita 74 barabara hapa Kitutu Chache North. Hiyo haijawahi fanyika tangu dunia kuumbwa. Oh, maene gose yaya. Oh, maene gose yaya. Mwanya korora magendero bunaya. Mwanya korora chipara bunechi. Mheshimiwa Rais, kuna watu fulani walikuja hapa majuzi tu wakanitusi, Mheshimiwa Rais, tukiwa na wewe, wakatutusi, wakatutusi, wanasema eti ya kwamba wafanye nini? Wanasema eti ya kwamba hata kama tumefanya hii barabara yote na Mheshimiwa Rais, hata kama tumewekea kila mtu stima tukiwa na Mheshimiwa Rais, hata kama tutatengeneza mashule, ati hiyo kazi ni bure mimi nisipofuata mtu fulani. Wacha niwaulize watu wangu wa Kitutu Chache North, mimi mlinichagua nifuate mtu ama nifanye kazi? Nifuate mtu ama nifanye kazi? Kwa hivyo mimi nifanye kazi na Mheshimiwa Rais, tutengeneze barabara na Mheshimiwa Rais, tutengeneze mashule na Mheshimiwa Rais, tuwekee stima na Mheshimiwa Rais. Mimi siwezi nikafuata mtu, mimi nitafuatana na rais kwa sababu yeye ni mtu mwenye maendeleo. Yeye ametusaidia, tumepata barabara, ametusaidia hapa kwote, stima imekuja, ametusaidia maneno ya mashule, ametusaidia maneno ya masoko. Kwa hivyo mimi nataka kuripotia wale, mimi na Rais William Ruto watungojee kule kwa debe 2027. Saa hizi wangoje tufanye kazi kwa, wangoje tufanye kazi kwa. Ikifika 2027 January, mimi waniruhusu sasa nifunje shati, nivae gumboot, nichukue fimbo, tukutane na wao ana kwa ana. Abantu ba minto inche na amwire tore ne president yane e deputy yane ne governor oyo intu etogokora egasi ritang'ani ebinto bia siasa bigocha tomanye komerana na barabwana kwana. Abantu aba inki bakorete riri barengo mwaroche para nonya yemo, mwaroche skuru nonya yemo, mbaretete estima gaiga omonto oretire ning'o gose Ruto oretire igo ng'aki mokomotebi, ng'aki mokomotebi, ng'aki mokomotebi? Ng'orokiango tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, ya mwisho, mimi nataka kukuomba mheshimiwa vitu viwili peke yake. Tuko na hospitali yetu hapa ya Isecha Level 4 Hospital. Hii hospitali ina serve constituency tatu. Hii West Mugirango na pale ni Kitutu Masaba. Mheshimiwa Rais, nataka kuomba kwa moyo mkunjufu utusaidie hii hospitali, we get proper infrastructure na tupate hospitali ya kisasa iwe modern hospital. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Ya pili na ya mwisho, kuna shule yetu ambaye inaitwa Itibo Boys Boarding. Hii shule ndio ilikuwa the best performing school, lakini since time immemorial watu wengi wamesoma hapo, ikiwemo waziri, ikiwemo gavana wetu wa kwanza, Gavana Ongwae, na wengine wengi kina Mohamed Nyaoga. Hii shule haijapokea pesa vizuri, iko chini sana.
Tunaomba utusaidie ili ile shule, mimi naweka 20 million, nikipata pesa zingine 30 million, we will build a new modern secondary school hapa. William Ruto ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? Profesa Kithure Kindiki ni fire, si fire? Gavana wetu ni fire, si fire? Sasa nyinyi wacha niwaulize. Sasa hii kazi yote tumefanya na rais, mtatupatia tuta? Ngoto amole tuta? Ngoto amole? Nko amore president ya neta ya kabere? Nko amore? Ngoro kiango tuta ya President William Ruto, President William Ruto. Mimi Mheshimiwa Rais nakushukuru, na kushukuru, na kushukuru na nakuhakikishia wewe ukienda juu mimi naenda na wewe, ukishuka chini mimi nashuka na wewe, ukikata kona mimi nakata na wewe. Mimi niko nyuma yako na sitoki. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki.
Aya, huyu muungwana, si huyu Japhet ni kijana? Si mimi nilimwambia nitamfundisha mambo? Mnaona vile ako chonjo. Huyu mjamaa si anaenda mbali? Anaenda mbali ama haendi mbali bwana? Si huyu mjamaa anaenda mbali? Mtampatia nafasi? Hebu nione nafasi ya Japhet Nyakundi, nione nafasi ya Japhet Nyakundi. Na mimi nataka niwahakikishie, wachana na wale watu ya matusi, wale hawana akili. Nyinyi mnanielewa? Wale tunajaribu kushindana na sisi ni watu hawana track record, hawana mpango, hawana maono, hawana sera, hawana agenda, hata akili. Sasa wao ndio tutashindana na wao kweli? Na mimi nataka niwaeleze wale majamaa, naelewana, kutoka hapa Kisii, sisi tuko tayari, tunaelewana. Kenya sio ya viongozi wawili watatu. Wacheni kiburi na wacheni vitisho. Hakuna Kenya ati mkisema ya kwamba ati msipopata ile mnatafuta ati mtafanya fujo Kenya. Mimi nataka niwaambie, jaribu mfanye fujo mtakipata. Sijui kama tunaelewana. Tutakubali watu wawili watatu walete fujo katika taifa letu la Kenya ati kwa sababu hawajapata ile walikuwa wanatafuta? Mimi nataka niwaambie, Kenya sio yenu watu wawili watatu. Kenya ni ya hawa wananchi wote, na hawa wananchi wote wako mbele, kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwa hivyo we want to tell our friends, stop the threats, stop the blackmail, stop the intimidation. There is nothing that is going to happen in this country, because we want to tell you, tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kitu mtafanya. Sijui kama tunaelewana. Ati wanatuambia ati tukiwashinda ati watalete fujo Kenya, ati watalete shida Kenya. Mimi wacha niwaambie nyinyi majamaa ambao hamuna maono, hamuna agenda, hamuna sera, hamuna mpango, tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kitu mutafanya. You will do nothing. Sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Niwaulize nyinyi watu wa hapa Bobaracho, watu wa Itibo, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mnachagua MCA? Governor si mnachagua? Mjumbe si mnamchagua? Na rais mnamchagua? Wakati mnatafuta kiongozi, mnampima na maendeleo ama na sura? Mnampima na maendeleo ama matusi? Mnampima na maendeleo ama vitisho? Si maendeleo ya kila mtu ndio itampatia nafasi? Si mtu ajenge barabara, aunganishe stima, ajenge shule. Mheshimiwa, hiyo shule yako ya Itibo Boys, mimi nitakuongezea milioni 20. Tujenge hiyo shule ipate nafasi ya vijana wengine wasome. Si namna hiyo? Mnasema jameni, tuendelee na kazi. Niko hapa na viongozi wengine, niko na waziri wangu Mheshimiwa Julius Ogamba Migosi atusalimie.
Abantu baminto mbuya more, mbuya more naende.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Rais William Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Profesa Kindiki ni fire si fire? Ni fire si fire? Simba Arati ni fire si fire? Ni fire si fire? Japheth Nyakundi ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nataka kushukuru kwa niaba ya Gusii yote kutoka Nyamira mahali tulianzia kule Ikonge mpaka South Mugirango kwa ile kazi nzuri ya maendeleo umetuletea. Umetuletea SGR, umetuletea university, umetuletea markets, umetuletea mabarabara, umetuletea maneno ya mashule. Mimi nataka kushukuru na nataka kuelezea kwamba sisi kama Wakisii tuko nyuma yako 100 kwa 100 kwa sababu ya maendeleo. Wangapi wanasema hii timu ipewe two term, two term, two term, two term, two term? Asante sana, Mungu awabariki.
Niko na gavana wetu wa kwanza Mheshimiwa James Ongwae.
Abantu baminto babaracho mbuya more, mbuya more naende nyorokinga mokoboko gwe president iga bono gatorore. Your Excellency, karibu hapa kwetu, hapa ndio kwetu nyumbani, hapa Bobaracho. Hapa Your Excellency umefanya kazi nzuri. Huyu kijana Japheth amefanya kazi nzuri. Only 3 years ile kazi amefanya, hata mimi sijaona hiyo kazi. Na mimi nataka kukuambia hapa ni nyumbani. Hata niliona ule mzee Jimmy Angwenyi, sijui alienda wapi. Kama mzee Jimmy Angwenyi hayuko hapa, ni vizuri pengine aje hapa karibu aongee, kwa maana niliona alikuja paka hapa. Lakini Your Excellency, nataka nikuambie kwamba hao watu tuko pamoja. Jimmy Angwenyi niko na mimi, Japheth yuko na hao watu wote tuko pamoja na tuko na wewe na tunakuombea. Nyoro kingoma kwa we President bono iga. Mbuya mono, thank you very much and be blessed.
Niko na ndugu yangu Alpha Miruga, mpigeni makofi, mtoto wa pasta. Niko na dada yangu Irene Mokaya kutoka Nyamira, mpigeni makofi. Niko na dada yangu Jerusha Momanyi kutoka Nyamira, Mama County, mpigeni makofi. Niko na Steve Mogaka, mbunge wetu wa kutoka kule West Mugirango, mpigeni makofi. Niko na PS wangu Bwana Raymond Omolo, PS wa Interior, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Shadrack Mose, Solicitor General wetu, mpigeni makofi. Niko na huyu muungwana Mheshimiwa Isaboke, yeye ni PS wangu wa broadcasting, mpigeni makofi. Niko na Senator wa Nyarangi, mpigeni makofi. Na niko na Osoro. Osoro.
Bobaracho oye! Bobaracho mbuya more? Mondoche? Mondoche? Bono ntegerere edaika eyemo. Noroche buna nteneine ndigerereti gochia? Mongwana naro ore okoboko kwane gwokoboe. Momoroche? Momoroche kabisa? Oyio obwate okoboko akabeka enchera gete iga. Momoroche? Oyio nere obwate ntoigwanaine? Onde bwensi okobwatia omongwana oyo akonyora obuya. Ntoigwanaine? Manya engi nere aria na enchoke nere aria. Ekero okobwatia enchoke nki okonyora? Gokobwatia engi aro rende. Bono noanche kobwatia engi gaki otigane na enchoke baminto abana baminto. Rero ochire iga tobe abang'aini. Chijirani echi chiaito tosinyaine nabwo abarurochi. Ekero chikura chierire, ebagocha baebereria eserikali eria ero, mpaka ekero barwanire, baranyore ebinto biabo, babeka mobuko, barosi chipara, barosi chisukuru, onye bagokora eki bagokora gochi motwe ekiagera chikura natame, bamagokora. Bono nki okweng'onyera mapema egere nere.
Ekende omogavana omaete ngaki twachagete omogavana mechando yarenge omeke nini siku hizi rigereri na omwororo are aye morigereri aye beka omogavana iga beka na abagaka bari bakwamerana nere kando omogaka oria onde okwamererani nere noria orenge minister of education akabutwa onye gokobutwa ne president okabutwa okabuchikura naende okabutwa nakio gane tintu tokorike bono totige omosae omoke orororo bono iga obeire omwororo okore egasi bamito gaki ekere kia Nyasaye ngwancha more tokore egasi na omongwana oyo ng'orokia amaboko ase Simba Arati bono ng'orokia amaboko ase Simba Arati bono abana baminto inchera yare nacha kobatebi tiga tokore egasi na etimu eye twensi pi. Your Excellency, mimi kwa Kiswahili tu niseme kitu moja. Kuna watu wamekuja hapa wanatuambia kwamba Kisii ni ngome yao. Wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya na hakuna ngome ya mtu hapa. Wewe wakati unapanga maendeleo, tafadhali kumbuka pia sisi Kisii, kwa sababu sisi hatutaki watu wakuje watuweke kona moja, waseme ati tungoje hii barabara, usijenge hii barabara, uungoje kuna serikali yao inakuja wakuje kujenga. Walikuja hapa wakaambia watu ati Rais Ruto asikanyage hapa, ati wao ndio ngome kusema hapa. Sasa huyu ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnangoje, mnataka hii barabara ijengwe saa hii ama ingoje wakati yao ikuje kujengwa? Hata mkiangalia, unajua hata nyinyi mkuange na uamuzi. Wengine saa zile mnakuja hapa mnatuambia, oh, waachana kufuata na Mheshimiwa William Ruto, sijui fuateni direction fulani. Chagua kitu moja. Kama mnatuambia tuachane na William Ruto, basi wacha kuomba barabara, kwa sababu mwenye kupeana barabara ndio huyu, mwenye kupeana maendeleo ndio huyu. Lazima uchague kitu moja. Pengine unahitaji maendeleo ama siasa. Mnataka maendeleo ama siasa? Mnataka maendeleo ama siasa? Naende moko kwa kero mungwano gosekene naende getigarega. Mnataka maendeleo ama siasa? Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione. Mwagerire, mwagerire ntigarega, ntigarega. Ntigarega. Tobange no mugambi oyo. Kero monta ikarakari. Nkitoko ngakitokora. Tokore kemira. Egento keria. Egento keria. Egento keria. Karang'orokia maoka abere ararora kwanza mako. Your Excellency, tunasema Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Asante sana.
Niko na MCA wetu mtu ya bottom up, anaitwa Enyororo.
Harambee! Harambee! William Ruto, Simba Arati, Japhet Mokaya, Enyororo. Mheshimiwa Rais, karibu sana Kisii. Hapa ndo Kisii na hapa ndo Kisii wote wametoka. Tumesikia kuna wenye wanasema wanatoka Kisii, lakini wewe pia babu yako ni Mkisii. Na tunataka kupatia jina ya Kikisii ambayo inaitwa Bogonko. Mogwaza tomoro kama Bogonko. Kwa hivyo anaitwa William Samoei Bogonko Ruto. Noyo ito kosari oyo ito. Ni wetu ama si wetu? Kwa hivyo Mheshimiwa Bogonko, rais wetu, ningependa kukuomba jambo moja. Na kwanza nikushukuru kwa kushirikiana na huyu. Umefanya kazi mzuri, kazi ambayo inaonekana. Mheshimiwa Gavana ambaye alikuwa gavana ameongea hapa, amesema vile wengine wamefanya kazi. Amesahau kusema ya kwamba Gavana Simba Arati pia amefanya kazi kwa muda miaka 3, kazi ambayo hakufanya kwa miaka 10. Kwa hivyo amefanya kazi mzuri sana na Mungu ambariki. Jambo ambalo ningependa kuomba, vile Mheshimiwa Japhet amesema hospitali yetu ya Isecha. Hiyo hospitali iko in a critical condition. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa moyo mkunjufu, uweke pale milioni 300. Mimi ndio chairman pale Kisii, taongea na gavana wangu tuweke kidogo, mimi ndio chairman wa budget. Niweke kidogo, uweke 300, tujenge ile hospitali yetu ya Isecha. Bogonko ni fire, si fire. Bogonko ni fire, si fire. Japhet ni fire, si fire. Simba ni fire, si fire. Jambo la mwisho Mheshimiwa Rais, kuna timu hapa ya mpira, hao wamenituma. Wanaitwa Bobaracho FC. Ni vijana wanacheza Division 4, Division 2, lakini kidogo hawana mfadhili. Ningekuomba wapatie kidogo milioni 2 hivi wasaidie ili waweze kujikimu kwenda mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Very good. Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Wapi two term ya Enyororo huyo? Wapi two term? Basi wewe nani Japhet, hiyo team, huyu kijana MCA amesema nitakupatia shilingi 500,000 Hiyo 1.5 huyo MCA atatafuta, si ndio? Nyinyi vijana mtajipanga. Kwa hivyo watu wa hapa Itibo tumekubaliana, Bobaracho tumekubaliana, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nimefurahi sana, mimi nimeshukuru sana kwa Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki na wapenda sana. Thank you very much and God bless you.